Ya wazazi wamechangia kupungua kwa upendo nyumbani, wametenganisha watoto wao kwa kipato chao na thamani. Kama huna utajiri na wewe ni mkubwa wa familia, wanakutenga pembeni, wanamthamini mdogo aliye na pesa. Mashemeji nao wamekuwa ndio kusema kwa dharau, wakiwadhalilisha ndugu zake, kisa ni maskini si makavu. Na yote chanzo ni nyumbani, wazazi wakiacha mizani. Mtoto anapopoteza heshima, waanza kupoteza imani. Enyi wazazi, sikieni, watoto wote wako sawa. Tusiwagawa kwa fedha, tuwajenge kwa upendo hapa. Funzeni ushirikiano, heshima kwa mdogo na mkubwa. Mwana umleavyo leo ndivyo akuavyo huko. Watoto wote wako sawa, watoto wote wako sawa. Tuwape upendo, si pesa, tuwape heshima, si chuki. Watoto wote wako sawa, watoto wote wako sawa. Mwana umleavyo akuavyo, mwana umleavyo akuavyo. Avyo. Dada ameolewa, ana kwake, lakini tabia zibaki njema. Amejenga nyumba ya watu, asija karudi na dharau. Akiwa huko kwa wakwe, ajifunze pia kusimama. Akija nyumbani kwao, aje kama mtoto na dada. Wengine wanageuza ndoa kuwa fimbo ya kuwatesa, wanashirikia na wazazi kuwadhalilisha ndugu wa kiume. Kisa mume ni tajiri, ndio roho zinabadilika, lakini moyo wa mtu hupimwa kwa jinsi anavyotenda. Enyi wazazi, sikieni, watoto wote wako sawa. Tusiwagawa kwa fedha, tuwajenge kwa upendo hapa. Funzeni ushirikiano, heshima kwa mdogo na mkubwa. Mwana umleavyo leo ndivyo akuavyo huko. Watoto wote wako sawa, watoto wote wako sawa. Tuwape upendo, si pesa, tuwape heshima, si chuki. Watoto wote wako sawa, watoto wote wako sawa. Mwana umleavyo akuavyo, mwana umleavyo akuavyo. Jenga nyumbani mwako, acha mizizi yako iume. Ukiolewa dumu kwako, lakini tabia njema izime la la ibaki njiani pale ulipoanza kukua. Ukija ulikozaliwa, njoo kama mtoto dadada. Watoto wote wako sawa.